Karibu sana.
Nashukuru sana.
Umekuja kwetu ukitokea wapi?
Kutokea Geita.
Direct Geita.
Geita, Geita
Yaani umepanda gari kutoka Geita kuja Wadada Center.
kabisa kabisa.
Aise, aise, karibu sana.
Asante sana.
Ulipata wapi taarifa zetu?
Kuna rafiki yangu alikuwa Dar es Salaam,
Mhm.
alipata hizi taarifa kwa kusikiliza redio, akaamua kunishirikisha.
Mhm. Okay.
Alivyonishirikisha mimi nikaona wazo jema, wazo zuri sana.
Sasa wewe ulipata uhakika gani? Yaani alikwambiaje?
Yaani kwa sababu aliniambia kuna shirika linatoa fursa za kazi, kwa hiyo naomba upige hiyo namba ili kupata kujua zaidi.
Eh. Mhm. Mhm. Okay.
Sasa nikaamua kuipigia hiyo namba, wakanipa maelekezo kila kitu, na mimi nikaona ni jambo jema sana.
Mhm. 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 Okay.
Nikamshirikisha mama yangu.
Mhm.
Nilivyomshirikisha mama, sasa akawa na wasiwasi, alipata wasiwasi, akasema hapana, na hivyo huku ni Dar es Salaam, hapana, hapana.
Mm. Eh.
Yani alikuwa na wasiwasi sana. Kwa mimi nikamwambia hapana, hii inaaminika, maana niliamua kuwafuatilia.
Eh, maskini. Mm. Mhm. Ulitufuatilia?
Niliamua kuwafuatilia zile posti zenu, nikaingia mtandaoni nikawafuatilia vile vitu ambavyo mnafanya.
Wapi? Ah, kwa hiyo ukaingia mtandaoni sasa.
Mimi kwa kweli
Okay.
niliamini. Sasa nikaanza kuchukua maamuzi kwa utaratibu niliopewa.
Mm. Mhm.
Nikaambiwa niandike barua hivyo, nikaanza kufuata zile taratibu.
Mm.
Wakati huo mama yani bado tu yupo hewani, anaanza kuwaza, sema aamini katika hili.
Haelewi. Ehe.
Basi baada ya kumaliza hapo nikapiga simu ili kujua utaratibu niwezaje kufika, ndo nikaambiwa sasa.
Eh. Mm.
Nikakaa kusubiri nani kusubiri ni mambo yaende sawa, then nije huku.
Mhm.
Kwa hiyo ndo hivyo, na wakati huo mama namshawishi, namwambia ni hivi, mwisho aliamini.
Mm.
Aliamini tena, akawa mstari wa kwanza kuniambia, yani kunisisitiza, akasema naomba ufanye hivyo, naomba ufanye yani hivyo, akanitia na moyo, akaamini na yeye.
Ak ah, kwa hiyo baadaye akaamini. Wewe ulimwambiaje mpaka akakuamini sasa?
Kwa sababu nilifanya jitihada sana, yani kumfanya aamini, kwa namuonyesha nani zile posti, kwa namuonyesha
Mm. Mm. Ah, posti pia unamuonyesha ushahidi kwamba hawa watu ni wa kweli,
jinsi wadada wanavyotoa taarifa, wanavyohojiwa, naye pia akasema ni kweli, ni kweli, kwa aliamini mpaka nikaweza kufika hapa.
wanavyoongea. Okay. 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 Mhm.
Mpaka afika hapa alikuwa bado anapiga simu, unajua mzazi wasiwasi, akasema vipi huko, vipi huko, akasema ni mambo yanaenda vizuri, kule nimekaribishwa vizuri, kila kitu kiko sawa.
Wow. Lazima. Eh, eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna akasema sawa.
Mm. Mm. Wow. Na wewe ulipofika hapa ulipokelewaje?
Nilipokelewa vizuri, mazingira yako vizuri, wadada ni wakarimu, wana upendo.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Kwa hiyo hujajisikia tofauti?
Ndio. Hapana, sijajisikia tofauti, ni kweli kabisa.
Mm. Okay. Sawa, karibu sana.
Nashukuru sana.
Kwa hiyo umekuja na malengo gani sasa?
Na malengo yangu ni kwamba nikianza kazi, maana nahitaji kupata mtaji.
Mm. Okay.
Huo mtaji kuna fungua biashara, nitafungulia biashara na kufanya mambo mengine.
Okay. Mambo mengine. Una biashara gani ambayo umewaza kufanya? Una kipaji gani? Una vitu gani unavyotaka kufanya maishani mwako?
Cha kwanza ni kupata yaani kufanya uandishi, kufanya uandishi wa story, naandaa story, yani hivyo vitendea kazi ndio changamoto.
Mhm. Uandishi wa habari au uandishi gani? Wa story. Kwa hiyo wewe ni mtaalamu wa kuandaa story.
Kwa hiyo ni wazo kubwa sana, ndio kabisa.
Ni mtaalamu wa kuandaa story? Story zipi hizo?
Yaani story
Zinatumika wapi?
zinatumika yaani mfano kuigizia,
Ah, wale waigizaji.
na kusoma pia kwenye vitabu.
Hata kwenye vitabu. Okay. Kwa hiyo utakuwa unaandika vitabu na utakuwa unawauzia hao watu ambao Wanaigiza.
Ndio.
Let's say ni tamthilia, unaweza kutengeneza tamthilia, story ya tamthilia kabisa.
Nafanya ndo ndio tamthilia naweza.
Vizuri kabisa.
Ndio.
Nice.
Eh, kwa sababu
Okay. Kwa hiyo nini kinakukwamisha kuanza kufanya hiyo kazi?
yaani vitendea kazi tu, vitendea kazi, mfano tunasema kuna mashine, hiyo mashine ya kuchapishia vitu kama hivyo, na kuna laptop pia ambayo inasaidia kuandaa, yani kuandika kwa haraka zaidi.
Tendea kazi ni nini? Okay. Mashine ni nini? Okay. Kuandika kwa haraka.
Eh,
Wow. Kwa hiyo hiyo ndio unataka, ndio imekuleta hapa kwamba unafanya kazi ili uweze kukamilisha ndoto yako ya kuwa mwandishi wa stori za movie, tamthilia, vitabu au na kingine.
eh, ndiyo pia kuna kingine, kuna kufanya biashara, kufungua biashara kama nilivyosema, na ya duka la nguo,
Mhm. Biashara gani tena? Ah, unapenda pia kuuza nguo za nguo. Okay.
na pia kuna kuimba.
Wewe ni mwimbaji pia?
Napenda kuimba.
Unapenda kuimba?
Eh,
Kwa hiyo ndio wewe unaimbaga imbaga, nasikiaga kama kuna dada anaimba imba hivi.
ndo mimi kwa kweli.
Eh? Unapenda kuimba nyimbo za aina gani?
Mm, gospel song, gospel song.
Gospel au hizi za Bongo Flava? Gospel song.
Mm.
Okay. Kwa hiyo kuna mwanamuziki yote anakuinspire Tanzania?
Ah, ndio ni Angel Benard.
Nani? Angel Benard.
Angel Benard.
Ah, okay. Wow. Sasa anakuvutia sana.
Ananivutia sana.
Alright. I see. Basi sawa, karibu sana. Ndio maana napenda kufanya session hii kwa sababu nakutana na wasichana wenye ndoto, wenye malengo, lakini walikuwa wamekaa tu nyumbani.
Nashukuru sana. Mm.
Kumbe wanaweza wakatumia hii njia kwa ajili ya kwenda kwenye nini? Kwenye malengo yao. Wewe Geita ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nikimsaidia mama pale biashara zake, maana
Sasa ulikuwa unamsaidia mama biashara zake.
nilikuwa Mwanza kwa babangu pale nafanya fanya nasaidia, mara alikuwa na duka la nyumbani, kwa nilikuwa namsaidia
Mhm. Mhm. Alikuwa na duka la nyumbani. Mm. Lakini ile ni la baba.
la baba lile.
Eh, eh.
Kwa hiyo alisema tafuta nani basi, tafuta vitu vyako na wewe, eh, ndio hivyo.
Tafuta vitu vyako na wewe. Eh. Kwa hiyo, yeah, kwa hiyo kuna umuhimu wa wadada kwanza kujenga, kutafuta vitu vyao, si ndio? Eh?
Eh, kabisa.
Eh, maana huwezi kukaa tu kwenye biashara ya mzazi, labda kama ni zile family business ambazo ni kama wafanyabiashara wakubwa tunawaona huko akina Mo, tunaona biashara sijui kwa ya baba sijui ya babu, wanaenda wakirithishwa.
Mm. Wanarithishwa.
Ile sawa, unaenda kusoma kwa ajili ya kuja kuendesha hii biashara, lakini kwa sisi wa Afrika wengi unaona baba ana biashara yake, mama ana ya kwake, mtoto ya kwake, yani kila mtu cha kwake, you know?
Mm. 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 Eh,
Yeah. Kwa hiyo yeah, karibu karibu, una ndoto kubwa na ni ndoto ambazo zinaweza kutimia.
nashukuru sana sana sana.
Kitu kikubwa, usiwe na tamaa ya kutaka kufanikiwa, like umekuja leo, kesho unataka kila kitu uwe nacho.
Mm. Mm.
Lazima uwe na malengo ya muda mfupi na ya muda mrefu.
Mm. Ndio.
Umekuja kutafuta mtaji, lazima ujipe muda wa mwaka, miaka 2 mpaka 3, ukusanye hela yako ambayo utaweza kufanya hivyo biashara unazosema.
Mm. Ndio.
Kinachowaangamiza wasichana wengi ni tamaa.
Ni kweli.
Leo leo anataka macho matatu, kesho sio anataka anunuliwe gari, apangishiwe nyumba, sio anunuliwe nyumba.
Eh, apendeze na apendeze.
Matokeo yake ni kutumiwa, wanatumiwa, wasichana wanatumika, mnajua wanatumika vibaya.
Eh, ndio.
Sasa hivi wanaingiliwa kila mahali kwa sababu ya nini?
Mm.
Tamaa. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa na uishi maisha yako smooth kabisa, usiweke tamaa mbele, nenda kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako.
Ndio.
Jitunze vizuri, fanya kazi zako, nenda taratibu kwa hatua, kwa sababu mafanikio ni nini? Ni hatua. Mafanikio ni process. Huwezi kulala tu leo, kesho una kila kitu.
Ndio.
Hayo maisha hayajawahi kuwepo.
Mm.
Watu wote waliofanikiwa wameanzia chini, wote wote. Sawa jamani?
Ndio kabisa.
Haya, karibu sana.
Nashukuru sana sana.
Wow, yani na story, yani huwa nasisimka kwenye hii session. Napenda kusikiliza yani watu wenye ndoto. Watu wana ndoto kubwa lakini wamekaa wamejikunyata.
Mm.
Wanaogopa.
Sasa kama nisingepata hizi taarifa, yaani mpaka sasa hivi ingekuwa tu nimekaa.
Unaogopa nini? Hebu niambie. Huko na biashara ya mama tu pale.
Mm. Eh,
Mwisho anakuja kijana anatokea tena anataka kukuoa, mara ghafla mimba, mara tena mtoto, mara tena huku mama anadundwa, unaanza kupeleka mashtaka, mama bwana, nimepigwa, si ndio?
tayari mimba. Eh, mambo yanakuwa mengi. Eh,
Ndio vinavyoanza. Wewe huna chochote, unaanza kurukia mwanaume anakuzalisha, baadaye anaanza kukupiga, unakuwa sasa wewe ni wa kumshtakia tu.
tena na baada ya hapo nasumbua mzazi.
Mama naye anakuambia mwanangu, fanyaje?
Ndio hivyo, hata mimi nimevumilia kwa baba yako. Eh? Kwa kweli yani, mi nafikiri kupitia hii zitasaidia wasichana wengi.
Eh, wengi
Wengi sana.
Sana. Kuna mamilioni ya wasichana bado hawajapata
Bado hawajapata ajira, lakini wengine ni fikra tu zimewafunga, wengine wanaogopa hadi hii kazi. Wakati mimi nawaambia mbona hii ni kazi nilianza nayo mi zamani sana huko. Kuna watu wanaogopa, wakati sasa hivi mishahara inaanzia 100,000, 200,000, 300,000, 400,000 mpaka 500,000, ambayo unaweza hata ukasema labda naenda kusoma miezi yangu 3 au 6 nikaja kufanya kazi hizi kama profession. Ni fursa.
Kabisa.
Umeona, mimi nilifanya enzi zangu nalipwa 5,000 tu kwa mwezi, yaani ni sawa na dada ambaye sasa hivi analipwa 30,000 au 20,000.
Mwaka gani?
Mwaka 96 nilipomaliza tu la saba, 96, wengine hata hamjazaliwa. 96 mlikuwa wapi? Eh? Nimeanza kazi mdogo nikiwa na miaka 15.
Sita ni dadangu ambaye mimi ndo mdogo wake watano ndo ana miaka 22.
Umemaliza? Haya, wewe ulikuwa hujazaliwa. Ah! Jamani, mbona hamnipi shikamoo zangu eh? Mbona mnatakiwa mnipe shikamoo za kutosha. Haya basi, turudi kwa dada.